Itumbi na Charlene Ruto.
Yes. Yes.
Tunasema wale mafake Gen Z walikuwa kwa State House, ilikuwa project ya Itumbi na Charlene Ruto. Hizo milioni 5 ulipatiwa wewe Osama Orieta, hiyo utayarishe jeneza yako. Sisi wana Gen Z hatukutambui wewe, uliokotwa tu kwa street. Na tunasema hivi, wana Gen Z original sio hao walikuwa hapo, hao walinunuliwa. Hiyo imekuwa ni project ya, hiyo ni project ya serikali, na sisi tunasema mungetaka Gen Z original hamungewazuilia kuingia hapo ndani. Sisi tumeshasema hivi, hatutaki kupimwa ujinga, hatutaki kupimwa ufala. Tunakuambia Mheshimiwa William Ruto, whether you like it or not, ni wakati unapack all your belongings na uende.
Yes.
Hatukutaki tena, hatukutaki. Umekuwa rais muongo, unaenda kuokota machokora huko kwa street ili wakuje, ili ndo dunia ijue wewe umeongea na ma-Gen Z wamekubali.
Yes. Yes.
Wacha tu, mimi naambia dunia mzima, hiyo ni uongo, is a lying.
Yes. Uongo mtupu.
Hiyo ni uongo. Hakuna mahali William Ruto ameongea na ma-Gen Z. Hao ni mikora, hao ni tumbocrat, hao ni chokora wenye wameokotwa kwa street. Unapatiwa milioni 5, unauza mayouth. Wewe ni nani? Who are you? Wewe uko after pesa. Milioni 5 uuze mayouth, unatuuza sisi ati kwa sababu unataka utajiri wa haraka. Wacha tukwambie Osama Loreto, sisi tunakuambia kutoka leo hatukutambui, hatukujui na hata sisi hatukutamani, na tutakutembelea. Na tunasema saa hii jitayarishe, either uame Kenya, lakini utajua kweli vijana wako na hasira na wewe. Haitakuwa sisi tunapigania taifa letu, tunapigwa matia gas. Ukiangalia tuko na mandugu zetu wengine wako mochari, wengine ndio hao wako hali mahututi kwa hospitali, kondo ingine inaenda State House pale kupatiwa milioni 5.
Ai.
Alafu mnakuja kusema wewe ni youth. Who are you? Wewe ni youth mgani?
Na kuna mjukuu.
Wewe ni youth mgani na uko na mjukuu? Wewe ni youth gani? Tunakuambia wewe Osama bin Madeni, hata uende uko na madeni mingi hata ya nyumba, ndio kwa maana umeenda kuomba msaada. Sisi tunakuambia Mheshimiwa Ruto, na hatuogopi, na tunasema hivi, na tunaambia dunia mzima, hata Tanzania, hakuna mahali Mheshimiwa William Ruto ameongea na ma-Gen Z. Hao si ma-Gen Z, na tumekataa.
Yes.
Hao si ma-Gen Z walikuwa hapo, hao ni magaidi, hao ni wakora, hao ni tumbocrat, hao ndio wanasaliti vijana.
Ndio. Yes. Yes. Watapeli.
47 counties tumeshikana, hakuna ukabila, tumeshikana kama Wakenya, tupiganie taifa letu, tuikomboe kutoka katika vifungo ambaye vifungo vya uongo vya maneno ya Ruto. Ameweka Wakenya kwa mfuko wake wametoshea. Wacha tukwambie mheshimiwa, vile umeweka wabunge kwa mfuko wakatoshea, hauwezi weka ma-Gen Z kwa mfuko wakatoshea. Sisi tumeshaamua na tumeshajitokeza na haturudi nyuma, na sisi hatuongwi.
18 million.
Sisi hatupatiwi pesa kwa choo. Sisi hatupatiwi pesa kwa choo ya parliament, hatupatiwi. Tumekataa. Haitakuwa unakuja kusema hati hata ule mtoto alikufa, hati Mheshimiwa Ruto anasema kwani alikufa. Are you sure? Risasi 8 ukwe uko hai. Mtoto huyu alikuwa anafaa azikwe leo. Ameenda polisi wameenda wamegeuza gari. Tunauliza tunaenda nchi gani? Tuko wapi hapa sasa? Mbona Ruto unajaribu kutuchezea mchezo wa paka na panya, Tom and Jerry? Tumesema saa hii ile kitu yenye iko, hata hao viongozi wenye walipiga yes, hata muende kwa Twitter, hata muende FB, hati mnatuomba msamaha, we will never ever forgive you.
Yes, we will never.
We will never until muende nyumbani.
Yes.
Hakuna, hakuna. Na mimi nasema mwana JC yeyote aliumia kwa sababu ya hao viongozi kupiga yes.
Yes.
Tumpate anapitisha huyu kiongozi tena, tutamtembelea, tutakutembelea.
Hey.
Hakuna vile wasaliti tuwarudishe tena. Tunataka new face kuanzia president mpaka Kwa kila mtu 2027 mpaka Likuru wanaenda nyumbani, hata Likuru taki wazee watakuwa vijana sasa.
Mpaka Liguru. Yes. Yes.
Saa hii inaenda kuwa generation vijana.
Yes.
Tunasema Atwoli tumbocrat, Atwoli mwenye hata ana akili, Atwoli mwenye yeye anaoa watoto wenye rika ndogo.
Yes. Yes.
Tunasema hata wetu kutaki kukua kwa leba. Umekaa hapo miaka, tumezaliwa tumekupata hapo, umekatalia hapo. Hatujui kama ulienda kwa ule mzee wa Tanzania, ulienda kwa ndugu.
Ndugu ya Museveni.
Tunakuuliza wewe Atwoli, wewe hauoni chenye kinaendelea kwa Kenya? Ile kitu mimi nasema tena hivi, ninaona taifa letu linaingia katika kukua umateka. Ukiangalia mtu kama Museveni ni mtu ako na miaka ingine yenye unapata ati sasa yeye ndo advisor wa president. Museveni nikiangalia serikali yake ni ya boma yake.
Yes.
Ukiangalia kijana wake ndo mkubwa wa majeshi. Ukiangalia mke wake ni Minister of Finance. Ukiangalia msichana wake amesimamia Central Bank of Uganda.
Hey.
Ukiangalia Museveni mwenyewe ni rais mwenye amezeekea hapo, hata hakuchukua hiyo kiti kwa njia nzuri. Amezuilia kijana mdogo ambaye ni mwanamuziki anaitwa Bobi Wine.
Bobi Wine. Bobi Wine. Yes.
Sisi kama Kenya na vijana wa Kenya tunakuambia Bobi Wine, amuka, amusha JC, JC Uganda.
Yes. Yes.
Tunataka utoe huyo Museveni, hatutakubali.
Tukimaliza tunakuja. Tukimaliza tunakuja.
Tukimaliza hapa tunakuja, we will support you, tutakusupport. Tunakuambia Bobi Wine, amuka, wacha kutishwa na huu mzee. Huu ni mzee amezeeka, ni mzee mwenye amekosa hata akili. Tunasema lazima ataenda nyumbani. Kama sisi tumesema Ruto lazima aende, hata Museveni Uganda lazima aende. Hatutakubali ati sisi vijana generation imekuja ni kufinyiliwa. Unakuja unapata wabunge wanaongezwa mishahara, unakuja unapata MCA wanaongezwa mishahara. Ukiangalia vijana wanateseka, wanalala mpaka wanalala kwa viwanja. Na mimi nakuambia Mheshimiwa Ruto, kama unatafuta kiongozi wa JZ, nilikwambia kiongozi wa JZ ni yule amefika mwisho kwa maisha, ni yule amefika mwisho kwa maisha, ako na degree, ako na diploma, ako na master, amefanya hizo nini zote, lakini saa hii anafanya mjengo, lakini saa hii anapika mandazi kwa njia, lakini saa hii anatangaza marimari pale Gikomba, lakini saa hii anafagia barabara, lakini saa hii yeye anapika sambusa.
Hey.
Huyo ndo kiongozi wa JZ ambaye umemfikisha mwisho, ambaye haukutimiza ahadi zako ulizoahidi. Tunakwambia Mheshimiwa Ruto, usijaribu kutuchezea PR. Tumechoka na PR. Tunakujua umetudanganya miaka nenda miaka rudi. Umetumia rasilimali za Wakenya, unatumia milioni ilikuwa milioni 20, unatumia milioni 20 kusafiri kwenda Marekani, milioni 200, sorry, alafu unakuja kudanganya Wakenya umetumia milioni 10 na umesaidiwa na marafiki zako.
Milioni 20. 200, 200. Yes. Hey.
Mheshimiwa Rais bwana, we are not watoto.
We are not stupid.
We are not stupid bwana.
Yes.
We are learned bwana, like you father. Like you. Tumesoma kama wewe. Hata kama tunaongelesha microphone hapa Jacaranda. Tumesoma.
Degrees.
Tuko na madegrees. Tumeziweka tu chini ya kitanda. Tunakwambia Mheshimiwa Rais, kitu chenye kiko saa hii, whether you like it or not, utasikiza mayouth, utawasikiza na hao wenye umeenda kuokota ukaweka hapo, ambayo ni project ya Itumbi na Charlene Ruto, hiyo hatujui na hatuwatambui, hatuwatambui.
Yes.
Hiyo ni mikora, hiyo ni mikora, mikora mitupu. Na sisi tunasema vijana, siku ya kesho ni Sabasaba, na vijana tunaenda kukutana wapi?
Yes. Uhuru Park.
Uhuru Park. Tunaenda Uhuru Park, hata ukitaka mwaga hapo malori 1,000 tutakuwa hapo Uhuru Park, na hatustuki na haturudi nyuma. Na tumesema watu mtu support, maana sasa sisi hii ni ukombozi imekuja, ukombozi wa Wakenya, ukombozi inakuja kwa hii generation Gen Z.
Yes.
Maana ukiangalia wa viongozi miaka mingi wamekuwa hapo hivyo wakitudanganya, wakitugeuza kama chapati kwa pan. Leo wanatuambia hivi, kesho wanatuambia hivi. Wakifika kwa parliament wanahongwa, wanapatiwa maelfu 10 kwa choo, maelfu 10 kwa bafu, wanaanza kuja kubadilisha. Sisi tunakujua Mheshimiwa Ruto, Tukakuja tukakataa mambo inaitwa mapolisi kwenda Haiti, ukapeleka hiyo mswada kwa parliament ikapitishwa. Tukakataa mambo na house levy, bado ukapeleka kwa parliament ikapitishwa. Tunakwambia Mheshimiwa Rais, unataka tukuamini aje kama hii vitu yote umeenda against wa Kenya? Unataka Wakenya kuamini aje? Tutakuamini aje Mheshimiwa Rais? Tutakuamini aje? Saa hii ndo mambo hii mambo ya financial bill unatudanganya, unaanza kusema itafanyiwa ukarabati. Hatutaki ukarabati, tunataka itupiliwe mbali na izikwe kwa shimo la sahau.
Yes.
Hatutaki ukarabati.
Yes.
Wakenya tunataka ukarabati ama hatutaki?
Hatutaki.
Hatutaki ukarabati. Kwa hiyo financial bill tunataka itupwe kwa shimo la sahau.
Yes.
Mambo na ukarabati hatutaki.
Yes.
Okiya Omtatah, tunakuamini sana.
Yes.
Tunataka usimame, uende kotini, ukatae hiyo financial bill isifanyiwe ukarabati, itupiliwe mbali.
Yes. Yes. Yes.
Kama vile mwanamke anaweza zaa mtoto akufe na sahau, ndio tunataka tusahau hii financial bill. Umetuchosha Mheshimiwa Rais, unatupandishia vitu juu, unakuja kusema umeteremsha mkate. Mkate ni ya watu wa Karen, mkate ni ya watu wa Muthaiga, mkate ni ya watu wa Westland, mkate ni ya watu wenye wanatoka luxury life. Sisi tumezoea kukula ugali melala.
Yes.
Chai tunachoma sukari inageuka inakuwa majani. Hiyo ndo life yetu.
Yes. Yes.
Ndo life yetu. Don't try to play with our mind, Mr.
Idwa nyathini. Ang'e ni sechiek, idware.
President.
Yes.
Don't try to play with the mind of Kenyans, mind of youth.
Ja pesa. Mula ne nungone matin.
Tunasema all over the world, hakuna mahali Ruto sisi na yeye tumekaa chini tukaelewana kama wanajeshi.
Pesa ni kanyo.
Yes.
Hakuna, hakuna. Hiyo ni ukora. Hiyo walikuwa yani tuseme serikali jana walikuwa wamekosa kitu ya kufanya, ikabidi kesho jana wafanye tu katuni. Hiyo ilikuwa Tom and Jerry ni games, na tumekataa sahihi. Tunasema hivi, lazima Mkenya apate haki yake na lazima mwana Jay-Z atasikizwa. Sisi tunakwambia Ruto, ukitaka kuelewana na Jay-Z itabidi wewe Ruto, itabidi usikize mwana Jay-Z na itabidi.